Hebu fikiria pale msichana anapoamua kuweka kambi yake nje ya mgahawa, akitangaza talanta yake ili apate pato la kumkidhi chuoni na kumpiga jeki mamake aliye nje ya mji wa Dar es Salaam. Umejua nini?
Nasoma chuo cha usimamizi wa fedha, nachukua shahada ya hifadhi za jamii mwaka wa 3. Napenda kuchora na niliamua kuja kuketi pembezoni mwa mgahawa kwa sababu chuoni kuna changamoto nyingi kama msichana. Niliamua nije hapa kwa sababu ili niweze kujihudumia mahitaji yangu mimi pamoja na familia yangu iliyoko Morogoro.
Punde baada ya kukutana na mwenyeji wetu, ilimbidi arejee darasani. Tulisubiri kwa takriban saa 3 ndipo tukapokea simu. Huyu ni Mwelepo, amenipigia simu sasa hivi kwamba anatoka darasani. Wacha tumsubiri hapa kisha tuambatane naye kwenye sehemu yake ya kazi. Vipi Mwelepo, masomo yameendaje?
Yes, nimeenda salama kabisa.
Sasa nikusaidie picha moja.
Umenisubiri kwa muda mrefu?
Hapana.
Nilihofu labda nimekuweka sana.
Hapana.
Aya, twende.
Kwa hiyo hapa kila siku ndo unakuja huku?
Kila siku baada ya masomo nakuja hapa kuchora.
Unakuja kwa break au?
Kwa break na zile siku ambazo niko free pia.
Tumefika katika ofisi ya Mhelepo hapa ambapo kazi yake ni moja tu, kutafuta wateja na kunadi picha zake. Je, atapata wateja kiasi gani katika kuzungumza nao? Wacha tujaribu kidogo.
Leo nimepata wateja watatu wa size za picha tofauti tofauti. Kuna picha ya familia, kuna picha ya wanandoa na picha za watoto.
Nazungumza na mteja huyu. Je, amefurahia huduma hii na anachukuliaje ujasiri wa msichana huyu kuketi barabarani na kujitafutia kipato na hata kukuza kipaji chake?
Naona ujasiri ndani yake kwa kuwa anajipangilia sasa, na kujipangilia kwake sasa atakuwa ni mwanamke ambaye mwenye kujitambua na kujielewa.
Kwa hiyo ni binti ambaye analeta matumaini katika familia na ambayo ni mfano mkubwa sana wa kuigwa na mabinti wengine.
Mzazi, unajisikiaje ukipata taarifa kwamba mwanako anajitafutia fedha kwa kutumia talanta yake?
Nafurahi sana kwa sababu naona kuwa proud kwamba binti yangu anajitafutia fedha kwa zile njia ambazo ni halali.
Mtazamaji, kwa mujibu wa Mhelepo, picha yake bado 30% ikamilike. Kwa jinsi nilivyopiga picha yangu na kwa jinsi anavyochora ni kama inakuja inakataa, lakini wewe unaweza kutuambia zaidi kwa kutupa maoni yako hapo chini. Wacha na mimi niendelee kutazama picha yangu inavyochora. Kuketi barabarani na kutafuta wateja si kazi rahisi. Ni changamoto gani unazozipitia?
Sababu watu wana mitazamo tofauti. Wengi wanadhani kuketi mahali hapa ni kama kazi, ni kama biashara. Lakini wengine wanaona kuketi mahali hapa ni kupoteza muda na hawaamini kabisa katika talanta.
Nimemsaidia kwa ajili ili apate nafasi ya kuendeleza kuonyesha kazi zake kwa watu mbalimbali tofauti. Kwa ajili hapa ni mjini na anaweza kapata hiyo fursa.
Hadija, nimeimaliza picha yako, unaionaje?
Hakika nimeipenda, umenichora vile vile kama ulivyonichukua picha. Lakini mengi zaidi, wacha tumwachie mtazamaji atuwekee maoni yake hapo chini.
Nina ndoto kubwa, nataka kuja kufungua studio kubwa sana ya sanaa ambayo tutakuwa tunachora michoro ya uhalisia ya penseli, michoro ya rangi kama painting pamoja na vibonzo, ambapo tutakuwa tunawainua wachoraji wadogo hasa hasa wasichana. Pia hata mimi pia kuacha historia pia kwa Tanzania, Afrika na hata dunia pia.
Nikuhakikishie Mhelepo, umeshaandika historia.
Asante sana.
Pale utapojua nini unataka ndipo utakapoianza safari ya mafanikio. Je, uko wapi kwa sasa na umeshajua nini unataka? Mimi ni Hadija Halifa, hadi juma jingine, ungana nasi.